Hujambo mtazamaji na karibu katika wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni matukio mbalimbali ambapo tunakujuza kile kinachojiri kote ulimwenguni. Mimi ni Joseph Msami, na kama unavyo mtazamaji, moja ya habari muhimu wiki hii ni kumbukizi ya miaka 70 tangu kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia. Tuungane na Priscilla Lecomte.
Nchini Liberia, janga la Ebola hatimaye linafikia ukingoni baada ya mwaka mmoja wa jinamizi la kitaifa na vifo zaidi ya 4,000. Idadi ya visa vya Ebola inapungua hadi sifuri na woga ulioshika taifa zima umeanza kutulia. Hii ni kwa mujibu wa Karin Landgren, mkuu wa ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Liberia, UNMIL, aliongea na kituo cha habari cha Umoja Mataifa wiki hii.
Tell you, it's been 14 months of a national nightmare at times, especially last August when the country felt like it was teetering on the brink and panic was rising and anger was rising.
Imekuwa miezi 14 ya jinamizi la kitaifa, hasa mwezi wa Agosti ambapo nchi ilikuwa kama imeanza kuyumbayumba na woga na hasira vilikuwa vinaongezeka, na hakuna mtu aliyewahi kushuhudia mlipuko kama huu. Ilikuwa vigumu sana kufahamu cha kufanya.
Before, it was very hard to know what to do.
Liberia ikianza kupata nafuu baada ya mzozo wa Ebola, changamoto za kisiasa na kiusalama bado zipo, hasa wakati ambapo UNMIL inajiandaa kupunguza uwepo wake nchini humo, amesema Landgren. Mambo yatakuwa mengi nchini Liberia katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
Liberia's own next political watershed moment is its presidential election in 2017, when President Johnson Sirleaf will step down after two terms.
Njia panda ya kisiasa inayofuata kwa sasa nchini Liberia ni uchaguzi wa rais mwaka 2017 ambapo Rais Johnson Sirleaf ataacha madaraka baada ya awamu mbili. Na kipaumbele cha kwanza ni kuimarisha sekta ya usalama ili kuchukua nafasi ya UNMIL.
And the number one priority is in strengthening Liberia's own security sector to take over responsibilities from UNMIL.
Wiki hii Umoja Mataifa umeadhimisha siku ya kumalizika kwa vita kuu ya pili barani Ulaya miaka 70 iliyopita. Katibu Mkuu Ban Ki-moon na Rais wa Baraza Kuu Sam Kutesa wamepanda mti unaoonyesha amani na umoja kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa ili kukumbuka mamilioni ya wahanga wa vita kuu hii.
In establishing the United Nations 70 years ago,
Wakati wa kuunda Umoja wa Mataifa miaka 70 iliyopita, waanzilishi wamepanda mbegu ya shirika letu. Walikuwa wanatumai kuelekeza ubinadamu mbali ya mateso hadi mustakabali bora. Udongo wakati ule ulikuwa umeloweka kwa damu. Bado safari ni ndefu hadi mbegu zilizopandwa miaka 70 iliyopita zianze kutoa matunda ya maisha yenye utu na amani kwa wote.
the seed sown 7 decades ago blossom into lives of dignity and peace for all.
Baada ya kumbukizi, wawakilishi wa nchi wanachama wamezungumza kwenye mkutano maalum wa Baraza Kuu.
The Second World War and the unprecedented crime of the Holocaust not only cost Europe dozens of millions of human lives and devastated great parts of the continent.
Vita Kuu ya Pili pamoja na mauaji ya Holocaust dhidi ya Wayahudi, licha ya kusababisha mamilioni ya vifo na uharibifu mkubwa kwenye maeneo mengi barani Ulaya, vita vimezigawa nchi za Ulaya kwa zaidi ya miongo 4.
The war also left Europe deeply divided for more than 4 decades.
Tarehe 8 mwezi Mei mwaka 1945 Ujerumani ilijisalimisha na hivyo vita barani Ulaya vikaisha. Baada ya miezi 3 vita kwenye maeneo ya Pasifiki vikaisha baada ya Japan kujisalimisha. Umoja wa Mataifa umeundwa baada ya vita hivyo vibaya zaidi katika historia ili kuunganisha jamii ya kimataifa na kusaka amani kwa vizazi vijavyo. Katibu Mkuu Ban Ki-moon ni mmoja wa viongozi ambao wanahudhuria kumbukizi zinazofanyika Poland, Ukraine na Urusi ili kuadhimisha miaka 70 baada ya kumalizika kwa vita. Syria ni mada inayofuata ambayo Umoja Mataifa unajaribu kupata suluhu ya kudumu kwa mzozo huo ambao unaendelea kwa mwaka wa 5 sasa. Awamu mpya ya majadiliano ya kutanzua mzozo wa Syria imeanza mjini Geneva juma hili. Msimamizi wa majadiliano ambaye ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini Syria, Staffan de Mistura, amewataka wenye matarajio kuvuta subira.
These are not yet peace talks.
Haya siyo mazungumzo ya amani bado.
These are closed, low-key, separate, structured discussions with the parties to consult on the current crisis in Syria, the possible road ahead, and the final destination.
Haya ni majadiliano ya ndani muhimu na ya mfumo tofauti na pande husika kuhusu mzozo wa Syria, kuangazia barabara ya kuelekea mustakabali. Ni hatua ya awali muhimu kabla ya kuelekea kwenye meza ya majadiliano.
This is the necessary groundwork before even we get to a negotiating table.
Mashauriano haya yanalenga kung'amua iwapo pande tofauti katika mzozo huu zitaweza kufungua njia ya mazungumzo ya amani katika siku za usoni.
There is no cut-off date.
This is a rolling process which will be expanded as necessary with additional actors to be consulted as we move along.
Hakuna tarehe ya kuhitimisha. Huu ni mchakato endelevu utakaokuwa kulingana na kujumuishwa kwa wadau wengine kadri wanavyoshauriwa. Mwisho wa Juni ndio malengo yetu.
By end of June, we'll assess progress on this stock taking of views and decide on the next step.
Tutatathmini mafanikio katika kukusanya maoni na kuamua hatua inayofuata. Inawezekana kuwa mashauriano haya yataendelea zaidi ya tarehe hiyo.
And it is possible that these consultations will continue beyond that date.
Mgogoro wa Syria ambao umeingia mwaka wa tano sasa umesababisha vifo vya zaidi ya watu 220,000.
Shukran Priscilla Lecomte. Asante pia mtazamaji kwa kuungana nasi. Hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Mimi ni Joseph Msami kutoka wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Kwa heri.